La Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku leo Jumatano, juma la 34, kipindi cha mwaka A wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Danieli sura ya 5 aya ya kwanza hadi ya 6, 13 hadi 14, 16 hadi 17, 23 hadi 28. Na Injili linatoka katika Injili ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 21 aya ya 2 hadi 19. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, watawakamata na kuwaudhi, watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwatia magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu, na hayo yatakuwa ushuhuda kwenu. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu. Nanyi mtachukuliwa na watu wote kwa ajili ya jina langu, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Nanyi kwa subira yenu mtaziponya nafsi zenu. Neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, katika Injili tuliyosikia hivi punde, tumemsikia Yesu akiwaeleza wafuasi wake gharama za maisha ya ushuhuda na uhakikisho wa msaada pale ambapo watakutana na changamoto katika kumshuhudia Kristo na kuishi kweli ya Injili. Yesu anatoa wosia kwa wafuasi wake, anawaeleza maisha yajayo yatakavyokuwa, namna ambavyo wanapaswa kumtegemea Mungu katika kuishi Ukristo wao. Ni ukweli usiopingika kuwa wafuasi wa Kristo wa mwanzo katika karne za mwanzo walikutana na madhila mbalimbali katika maisha yao ya kumfuata Kristo. Wengi walikutana na mateso kutoka kwa watawala wa nyakati hizo. Wengine walifungwa magerezani na wengine kuuliwa. Wengine walipewa mateso makali na hata mitume wa Yesu walionja mateso haya haya. Mpendwa msikilizaji, tunaweza tukajiuliza swali, ni kwa nini walikutana na changamoto hizo katika kuishi Ukristo wao? Jibu ni kwamba Wakristo wa mwanzo waliishi maisha ya ushuhuda. Walimshuhudia Kristo kwa matendo na kwa maneno yao. Kwa matendo, kwa vile waliishi maisha safi na ya kumpendeza mbele za Mungu, maisha yaliyowafanya waonekane kama mwanga katikati ya giza. Kitendo cha kuwa mwanga katikati ya jamii inayopenda maisha ya giza, maisha yasiyo ya kimaadili, maisha yasiyo na ustaarabu ndani yake, kiliwapelekea wale wanaopenda maisha ya giza, maisha ya kiulimwengu kuchukizwa nao, kwa vile hawakupendezwa na mwanga wa Kristo upenye na kuangaza katika maovu yao waliopenda kuyafanya. Msikilizaji mpendwa, Wakristo wa mwanzo walimshuhudia Kristo kwa maneno yao, kwa vile daima walifundisha kweli ya neno la Mungu, na katika kushuhudia kweli ya neno la Mungu katika maadili na ustaarabu wa nyakati hizo, daima ulimwengu haukupenda kusikia ukweli huo, kwa vile walimwengu daima hupenda kusikia kweli za kiulimwengu ambazo msingi yake imejengwa kwenye uongo wa kidunia. Hivyo Wakristo wa mwanzo walikutana na changamoto hizi alizosema Yesu katika Injili, kwa vile walishuhudia kweli ya kimungu katika ulimwengu uliopenda kusikia na kuelezwa kweli za kidunia ambazo daima zilipingana na kweli za kimungu. Msikilizaji mpendwa, Hata nyakati zetu za sasa, Kristo anatutaka tuishi maisha ya ushuhuda. Kristo anataka tumshuhudie yeye kwa matendo yetu na kwa maneno yetu. Kristo anatutaka tuwe mwanga katika jamii yetu ya sasa ambayo mmomonyoko wa maadili umetamalaki kwa kasi ya ajabu. Sisi Wakristo tuwe mwanga kwa wenzetu kwa kuishi maisha mazuri yaliyojaa maadili ya kimungu ndani yake. Tusiogope kutengwa, tusiogope matukano wala vikwazo toka kwa wale wasiopenda kusikia matendo ya mwanga yakifundishwa na kusemwa katikati yao. Yesu leo ametuhakikishia msaada katika kumshuhudia yeye katika ulimwengu huu. Msikilizaji wangu, huenda nyakati zetu madhila tunayokutana nayo katika kuishi Ukristo ni tofauti sana na nyakati za kanisa la mwanzo. Nyakati zile wengi walifungwa magerezani na kuuliwa kifo dini kutokana na imani yao kwa Kristo. Kwa nyakati zetu, Wakristo wanaweza kukutana na sheria kandamizi zilizotungwa kwa lengo la kufifisha Ukristo na mafundisho yake. Sheria ambazo zinakataza uhuru wa kuabudu, sheria zinazokataa uhuru wa kumhubiri na kutangaza kweli ya Injili kwa watu. Wakristo wa leo wanaweza kukutana na sheria zilizotungwa na jamii inayopenda mambo ya giza, sheria zinazokataza Wakristo kukemea mmomonyoko wa maadili uliopo katika jamii husika. Leo Kristo anatuambia tusiogope wala tusife moyo pale tunapokutana na changamoto kadha wa kadha katika maisha yetu ya ufuasi. Yesu anatutia moyo na kutuambia tupambane kwa vile hatupo peke yetu. Yeye mwenyewe kupitia Ekaristi Takatifu daima yuko nasi. Pia ametuhakikishia msaada wa Roho Mtakatifu ambaye daima anatupa nguvu na ujasiri wa kuishuhudia na kuishi Injili ya Kristo. Pia tunao msaada wa neema za kimungu tunazozipata kutoka kwenye huduma mbalimbali zinazofanywa na kanisa katika kuadhimisha sakramenti na matendo ya kiliturujia. Ninashukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frater Laurent Damas Kabila wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Na tulipokee
Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, kwa furaha, kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
na tulipokee